Kwa majina anaitwa Zablon Edwin Mwalyasi, ambao wengi wananifahamu kwa jina la Mwene Mwalyasi. Hapa niko tawi la Iyunga Mapinduzi ndani ya kata ya Iyunga Mapinduzi. Viongozi wa tawi hili hapa walinifuata miaka miwili nyuma wakiniambia kwamba wana issue yao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yao kama mnavyoiona. Sasa walivyokuja kwangu ni miaka miwili imeshapita, baadaye nikaona ni vema niende niwasapoti kwa kidogo kwa mifuko 6 ambayo nimeleta leo hii, lakini mengine nimeahidi kwamba natarajia Jumatano nitaleta. Lakini pia nimechangia shilingi 50,000 kwa ajili ya kubeba mchanga, kwa ajili ya kununua mchanga ili kusudi ujenzi wa jengo hili sasa uwe safi. Binafsi ninawasihi sana, kama kuna vijana wenzangu, kuna watu wote ambao wanaweza kufanya hivi, basi niwaombe sana na wao wafanye hivi ili kusudi sasa haya matawi yetu sasa mwisho wa siku yawe ni matawi ambayo tunasema kweli ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Na ambacho wakifahamu, mimi huku ndo nyumbani. Mimi ndo nyumbani kwetu na wazazi wangu wako hapa, kwa hiyo nimerudi kama nyumbani. Kwa hiyo lazima kila mmoja akumbuke alikotoka, ni jambo jema. Sababu watu wanaokuombea kwanza ni wale ambao ndio nyumbani kwenu, baadaye wengine wanafuata. Nimesema kwamba huku ni nyumbani. Kwa hiyo kama ni nyumbani, nimeamua kurudisha fadhila nyumbani. Na niombe tena nisisitize wale ambao mwisho wa siku wanasema kwamba oh, anafanya hivi na hivi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Diwani tunaye hapa anafanya kazi vizuri sana. Ola ni Manase Njeza, ni mbunge, ni kama mzee wangu, namuita engineer siku zote. Ni mtu ambaye amekuwa anafanya kazi nzuri. Na hapa nimepata taarifa nzuri kwamba tayari vijiji vyote umeme umefanyaje, umeshafika. Tayari maji yameshafika kwa ajili ya kuchimba visima. Yote ni kwa sababu ya kuwa na mbunge mzuri, ni sababu ya kuwa na diwani mzuri. Na pia nimesema kwamba lazima washirikiane na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mimi sasa kwa hiyo ninasihi sasa na wengine wote wale, kama unaona unaweza, rudi nyumbani kwenu kwanza, kaangalie kwenye tawi ambako unatoka wewe ni kipi ambacho hakipo, ili na wewe uweze kusaidia. Mimi nimesaidia kichache, lakini sababu ni nyumbani, tutaendelea kusaidiana. Kwa hiyo kwa sababu na CCM tuko wengi sana, kila mmoja akirudi kwenye maeneo yake, ninaamini ofisi za matawi zote zitakuwa vizuri. Kwa hiyo naombeni sana, kutoa ni moyo na si utajiri. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Barton Joseph, ni mwenyekiti wa tawi la Iyunga Mapinduzi CCM, ambaye kwa heshima na taazima tulimwendea Mheshimiwa Mwalyasi kumuomba kwa ajili ya kutusaidia saruji ili tuweze kuwezeka jengo letu ambalo ni la muda mrefu na lina nyufa ambazo zinatishia usalama wa wana CCM wakikaa ndani. Lakini baada ya hapo tumeendelea kumfuatilia Mheshimiwa Mwalyasi, kufuatana ni mtu wa majukumu mengi. Tumemfuatilia, baadaye Mheshimiwa Mwalyasi hatimaye leo amekuja kutukabidhi mifuko hii 6 ambayo tunamshukuru kwa kutukabidhi hii mifuko. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Mwalyasi ametuahidi kutumalizia Jumatano ijayo mifuko mingine 5 ili tukamilishe jengo letu. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwalyasi ametukabidhi shilingi 50,000 kwa ajili ya kubebea mchanga, ya kununulia mchanga ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi na mimi kama mwenyekiti, kwa niaba ya wanachama ambao wapo leo hapa na wengine wapo nyumbani, ambao ni mojawapo ya wengine ambao hawapo hapa ni wengi kuliko sisi, tumshukuru Mheshimiwa Mwalyasi kwa kutuona kwanza ni mtoto wa nyumbani, ambaye ni mtoto wetu wa nyumbani. Tunayo sababu kabisa ya kujivunia na ya kumuomba kwa sababu ni mtoto wetu wa nyumbani. Lakini pamoja na kumuomba, ametusikiliza ombi hili. Sisi kama chama kwanza tunamuombea afya njema na Mungu ambariki.
Kwa majina naitwa Andrea Wilson Mwangoi, diwani wa kata Iyunga Mapinduzi. Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya uongozi wa tawi kunialika kushiriki kwenye kikao hiki cha tawi la Iyunga Mapinduzi kwa ajili ya ugeni wa ndugu yetu Mwalyasi. Mimi binafsi kama kiongozi wa serikali kweli kabisa ninamshukuru ndugu yetu Mwalyasi kwa jinsi anavyokipenda Chama cha Mapinduzi, kama jinsi alivyosema kwamba viongozi wa tawi walifika nyumbani kwake kumuomba Saruji kwa ajili ya ukarabati wa ofisi ya CCM ya Tawi. Kweli nikushukuru sana ndugu yangu Mwalyasi, niseme Mungu akubariki. Lakini hata hivyo mimi binafsi nikupongeze sana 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 kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya. Leo umefanya kwenye tawi la Iyunga Mapinduzi, lakini kata ya Iyunga Mapinduzi haijaishia kwenye tawi moja tu la Iyunga Mapinduzi. Kuna matawi 6 ambayo yapo kwenye kata ya Iyunga Mapinduzi. Pale utakapopata hoja au ombi kutoka kwenye matawi mengine, naomba hii support ambayo unawasupport, ambayo umewasupport tawi la Iyunga Mapinduzi, hata pia matawi mengine pia ukawasapoti kwa njia hiyo. Nikushukuru sana na kukupongeza. Lakini pia nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kazi ambayo ameifanya katika kata yetu na halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Kweli maendeleo yanaonekana kama jinsi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyosema kazi iendelee, kazi imeendelea hata pia kwenye kata yetu ya Iyunga Mapinduzi. Kata